Hivi karibuni Hamisa Mobetto alitrend kwenye mitandao ya kijamii akionekana na mpenzi wake mpya ambaye ni raia wa kule nchini Togo. So far mambo yalikuwa ni mengi, walitembelea sehemu mbalimbali, lakini alimtambulisha nyumbani kwao kuweza kujuana na familia ili mradi katika maandalizi ya ndoa. So far Juma Lokole ameibuka na kusema kwamba huyu kijana ni mganga njaa tu kama waganga njaa wengine, na sio kwamba ana pesa kiasi hicho ambacho tunaaminishwa sisi kama Hamisa Mobetto anavyojinasibu kwenye mitandao. Na hili pia nafikiri limemuibua Hamisa mwenyewe na kujibu kwamba watu ambao wanamfuatilia na maisha yake ni watu ambao wanahangaika sana na yeye hawezi kutetereka hata kidogo. Ebana, tumsikie Juma akizungumza kupitia kipindi cha Mashamsham kuhusiana na jambo hilo.
China bwana, huko kote huko kwao ana kampuni ya kusafirisha mizigo.
Juma, nyinyi wese mkatuambia pia China na kampuni
China ndo biashara zake zipo, movement zake.
alipompeleka kule Hamisa ni wapi?
Wapi?
China.
Si ndio China hadi wakafanya na ile White Party.
White Party.
China kule ndo anapoishi yeye China, lakini ni mtu wa huko na ana kampuni yake kama hivi, wafanye wale, sitaki kuwataja jina. Wale wanapotoka Tanzania kwenda kule hivi mizigo inavyo go and return kule kwa kuna Dida kule kule kama vile.
Kwa hiyo unataka kusema ule bwana ni kama Isa Azam.
Utaka kufunguli mlango.
Dida.
Umeelewa vizuri?
Dida wapi tena? Mbona nitaje?
Kwa hiyo ni jambo, kwa sababu nikwambie kitu, kuna kijana mmoja Hamisa aliendaga Marekani, sio mara yake ya kwanza.
Juma.
Aliendaga Marekani. Kuna kijana mmoja sijui anacheza club wale vifua wazi, Handsome Boy alipostiwaga na Wambea. Watu walivyomposti yule kijana, bwana alijaza yule maneno. Tajiri huyo ana maneno, kijana mdogo, mambo makubwa, sio kama vijana wa Dar es Salaam, alicheza Kinondoni huyo, sijui nini. Alijaza yule bwana kichwa kama elementi.
Boda boda.
Hajawahi kuzuia Tanzania picha tu, lakini ulijazika maneno. Huyu si ndio arudie huyu kabisa. Huyu si ndio mpopo mwenyewe. Tahadhari tu asije akaondoka na vitambaa vya dukani. Maana popo anakukopesha baadaye anakuja kurudisha.
Juma.
Kwa hiyo ni jambo la
Mbona anataka kumuoa Juma?
wewe, posa umeiona wapi?
Na barua ishapelekwa posa.
Sasa sisi ndio mnatulambisha.
Sababu
Nyinyi ndio mnatuambia.
Sisi ndio tunaangalia kwenye mitandao.
mimi nimesema, unajua nikwambie kitu sawa. Kitu unafanya tuone. Sio tu, sio na watu.
Nimeona kwenye mtandao wao umesema huyu bwana ana bibi anaitwa Lavie sijui.
Lavie ni nani?
Lavie ni nani tena?
Maana alafu walisema kwamba huyu shemeji hajawahi kuja Tanzania hata siku moja.
Aishakuja Tanzania?
We Dida we.
Juma ndio utueleze sasa sisi.
Hebu tembelea kwenye peji yangu kwanza, maana hii hapa redioni.
Ndio utupe sasa na sisi kwenye redio.
Alishawahi kuja Tanzania sio mara moja sio mara mbili, na alishakuwa na mahusiano na mtu hapa Tanzania, dada yetu wa Tanzania, na yeye ndo alikuwa anamhudumia kila kitu.
Ndio huyo Lavie.
Kwa ngoja sasa. Huyu bwana naye alikuwa Mario.
Ng'ang'a.
Sasa tusikilize lipi jamani?
Sasa tu yani tuelewe nini sasa?
Tuelewe nini jamani?
Unajua iko hivi. Umbea hauangalii side A na side B. Kama kuna side A na side B, ina maana kuna mtetezi na mtu ambaye anafukua makaburi pia. Umeona? Kwa hiyo nimejitahidi nami kwa njia zangu ninazozijua, nimeenda kupekenyua ninachokijua, nimeleta faili.
Kwa hiyo huyu bwana sio mara ya kwanza kuja Tanzania.
Sio mara ya kwanza. Na sio kwamba alikuwa hajui kama dada yetu ni maarufu, anajua. Sema tu zile katika propaganda za hapa na pale. Umeelewa vizuri?